Nimekupatia story Juma Lokole akidai kuwa Asma yuko kwenye mahusiano na Ndaro. Asma yuko kwenye mahusiano na Ndaro. Sasa nimepita hapa kwa Maimartha nikakuta Maimartha bwana naye ana story yake, anadai kuwa Asma yupo kwenye mahusiano na Ally Kamwe. Da, watu bwana wanatuchanganya kweli kweli. So Juma Lokole anasema Asma yuko kwenye mahusiano na Ndaro. Maimartha anasema Asma yuko kwenye mahusiano na Ally Kamwe. Yuko kwenye mahusiano na Ally Kamwe. Alafu kuna mwingine anasema Asma yuko single, hayuko nao wote. Da, ndio maana watu wengine pia wanamsifia sana Asma kuwa ni mdada ambaye anajua kucheza na wabongo. Anawachanganya kweli kweli wa Mbeya mpaka wanachanganyikiwa kwa sababu haeleweki yuko ana date na nani. Haeleweki ana date na nani. Kama ndio hivyo Juma Lokole anasema Imara yuko na Ndaro na Asma naye anapigia mstari anasema kuwa hadi raha penzi letu la moto kweli kweli. Alafu huko pia Maimartha anasema Asma yuko na Ally Kamwe. Hatari kweli kweli. Sasa hapa Maimartha alifanya interview na kuulizwa na kuzungumza kuhusiana na issue ya Asma na Ally Kamwe, na akasema inasemekana mchekeshaji wa Cheka Tu Asma karudiana na Ally Kamwe. Unaona bwana, kuna kipindi ambapo kulitokea na misunderstanding kati ya Ally Kamwe na Asma, so ikawa kama wamekorofishana na nini. So sasa hivi Maimartha anakuambia kuwa wamerudiana na Ally Kamwe. Nadhani tumsikilize hapo.
Habari ya msingi ni kwamba Asma amerudiana na Ally Kamwe. Habari nzuri kabisa. Asma amerudiana na Ally Kamwe. Na ndio maana hata kipindi kile wakati anafungua lile duka letu kubwa la Asma Staples aliamua mpaka kumwalika Ally Kamwe. Kwa hiyo wana mahusiano mazuri, wamerudiana na ni habari njema kabisa kwetu sisi wa Tanzania. Hayo ndio mambo tunayoyataka. Asma naye chuma, akisimama kama anatembea, akitembea kama amekaa, akikaa kama amesimama. Hatari kuanzia sura, shepu, mguu, sauti. Yani
Chombo ya fundi.
Ase chombo ya fundi. Kwa hiyo kuna namna ambayo hata pia Ali ameelewa. Ni jambo jema kiukweli.
Kama ambavyo tunatoka kumsikiliza huyu anasema dada yangu Maimartha wewe unapenda kuyazua. Huyu anasema kwamba anapenda sana. Mimi nampenda tuongea yake kama yupo nao. Huyu akaja akasema kamwe si kaoa jamani. Huyu akasema kwamba yeye hajali, muhimu content ipatikane. Kwa sababu kwamba ulikuwepo kipindi anaoa. Kwa sababu kwamba ndiyo mie ni mshenga wake. Huyu akasema kwamba mbona alisema wameachana? Wameshaachana bwana. Huyu anasema waliposti humu humu Insta kaoa. Labda Ramadhani alioa kwa siri tena. Wa kwanza kumposti ni Kanzoland. Na huyu akaja akasema hawajaachana. Huyu akasema kwamba we ndoa silikufa hata wiki haikufikisha. Huyu akaja akasema Muislamu yule, lakini kwa sababu kwamba ilivunjika muda sana hiyo ya kwanza. Huyu akasema kwamba najua ile ilivunjika, walimposti tena miezi kama mitatu nyuma kuwa kaoa tena kimya kimya. Huyu akaja akasema sasa wewe inakuhusu nini Maimartha? Ukasema kwamba unavyoongea kwa ukavu na uhakika du, ila Maimartha, kwa sababu kwamba ila Maimartha utafanya umbea uwe wakishua sana. Kwa sababu kwamba mimi unaponifurahishaga ni pale unapo wapigiaga simu tu. Huyu akaja akasema ananimalizaga zaidi akisema dada yako Maimartha hapa aidha aanze na ongera au pole. Huyu akaja akasema kwamba mambo kwa ushahidi. Huyu akasema pia kwamba ila dada, ila huyu dada. Huyu akaja akasema ila huyo mama hapana aisee. Huyu akasema kwamba elewekeni basi ni Ndaro au Ally Kamwe mnatuvuruga wa Mbeya. Huyu akasema kwamba kwa sura hapana, shepu mashallah. Huyu akaja akasema kuwa haukomi tu wewe Maimartha. Kwa sababu kwamba yani Asma ye mwenyewe anashangaa mara Ndaro mara Ally Kamwe. Huyu akasema kwamba ila Maimartha, kwani kuna ubaya gani watu wakirudiana jamani? Kwani kuna ubaya gani watu wakirudiana jamani? Huyu anasema kuwa nasemaje, hii habari tumeipata muda sana kwa kwamba hii habari tumeipata muda sana kutoka kwa Mbeya. Sasa kwamba sipati picha pua ya mtoto sijui itakuwaje, maana mama pua baba pua. Huyu akaja akasema Ally Kamwe hana pua kubwa. Damai za Juma, anasema kwamba damai za Jumatatu, anasema jana ulienda ibadani.
Anasema dadangu, umbea na ibada dada, una maadui wengi sana, umbea muhimu, usijesema sikukukumbusha. Huyu akaja akasema kwamba dada tumefunga ujue. Kwa sababu kwambia wewe Maimartha ni kiboko aisee. Mimi napendaga sauti yako tu na unavokuaga serious kuongea umbea alafu kwa utaratibu. Kwa sababu kwamba sura ipi tena jamani? Kwa sababu kwamba ukimwangalia kwa ukaribu ana bonge la pua huyo, Asma, kama Baba Levo tu. Yaani sawa kwamba mkichekea huyu mtu mzima hovyo, mkimchekea huyu mtu mzima hovyo ataendelea kuyazua. Hebu mkomesheni kwanza. Huyu akaja akasema kuwa nasemaje jamani, yani Asma kila siku mnampa mahusiano mapya ka. Huyu akaja akasema na kweli siku zote kwamba na kweli kila siku njooni na ushahidi jamani. Yakasa kwamba ila Mai kwa hilo u muongo sana. Asma Koi, Asma Ali, he jamani, Asma hebu tuambie mmoja, tuache kukubebea dhambi, tuache kukufikiria kwa kila mtu. So hapa anasema kuwa Asma aseme nani anadeti naye, ili watu waache kumsemelea kila siku yuko na mabwana wapya. Ukasema kwamba huyu Maimartha ni kiboko. Basi Asma kwamba basi Asma msaada ni Ally Kamwe. Asma Ally Kamwe, hongereni sana wapendwa, karibuni Bukoba Ally Kamwe. Huyu akaja akasema karibu Bukoba Ally Kamwe. Damai mpigie simu Manara, nimewamisi. Sasa kwamba bibi mshenzi kweli kweli huyo. Ila we mama bwana. Sasa si inasemekana tu jamani. Hakuna mahusiano mazuri kama ya siri kama kwapa. Anasema mahusiano mazuri ni yale familia zote zinajua na kila mmoja anakuwa proud na mwenzake. Hakuna mahusiano mazuri kama ni asiri kama kwapa. Mahusiano mazuri ni yale familia zote zinakuwa proud na mwenzake. Wewe sasa kwamba ila Damai, Damai kweli wewe ni kiboko. Kwa sababu kwamba Maimartha si uko na mfunga wa Kwaresima wewe. Tatizo sio Asma, tatizo ni Ali. Huyu akaja akasema mtu ya kusaliti aoe aachike alafu ndio uje urudiane naye tena. Huyu akaja akasema kuwa ila wewe mama ni kiboko aise. So ndio hivyo.